Tu. Madam, ubora kwako unaweza ukagusa malezi, mapishi au usafi. Ubora kwako unaonekanaje?
Asante. Na mimi siko tofauti na mwenzangu. Kitu cha kwanza kweli ni watoto. Lakini mtu watoto na ratiba, kufata ratiba, kwa sababu kila nyumba ina ratiba yake. Kwa hiyo watoto pia unaweza ukawalea lakini bila kufata ratiba yake, kwamba muda fulani takiwa wale, muda fulani waoge, muda fulani wapikie, muda fulani ufate usafi. Kwa hiyo obvious utajikuta mambo hayaendi vizuri, bora utashuka kwa sababu ile ratiba yako kulingana na watoto ambavyo inapashwa iende itashindikana. Kwa hiyo ina maana utashindwa kufanya hata vitu vingine vyote. Kwa hiyo kwa upande wangu ni watoto, kuhakikisha ratiba imeenda vizuri na ratiba yenyewe kiujumla ya nyumbani.
Okay? Madam nane amerudi kwa watoto na yeye pia.
Wadada tupo eh?
Haya. Wewe ubora ni nini? Haya. Fikiria dakika 2-3.
Kwenye swala la ubora, labda mimi ningezungumzia kwenye swala la mapishi. Ubora naangalia, yani dada apike chakula kizuri chenye ladha, jikoni kwake kuwe kusafi, asafishe jiko baada ya kumaliza kupika, aandae chakula ni kwa usafi, kabla hajaweka chakula hakikishe meza ni safi, yani kila kitu ni kisafi. Labda kwenye masuala ya chakula. Kwenye kingine ubora labda kwenye masuala ya mtoto, kwa sababu mimi na mtoto mdogo. Mimi nachoangalia hapo ni dada azingatie usafi wa mtoto, kwa sababu mtoto yule ni mdogo na kinga yake kidogo iko chini. Azingatie sana sana usafi. Mtoto akichafuka amsafishe, ambadilishe nguo, amlishe kwa wakati, mtoto akilia ambembeleze. So una focus na makazi, mtoto analia huko mpaka anapata homa. Yaani angalie mtoto. Hivyo tu.
Haya, watoto wanaendelea kutawala. Tumepata chakula kidogo na watoto.
Watoto. Karibu bosi.
Mi labda niongezee tu kwenye upande wa chakula, ni pamoja na kuzingatia muda. Yaani mi kwa mfano na ratiba yangu ambayo ninaporudi, ninapokuwa nahitaji kula, yaani chakula kiwe tayari sasa. Sio tena nianze kuwaza, kwa nini sijala huko huko nilikotoka, nikirudi kunakuwa kuna ucheleweshaji au ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye chakula ukiachana na uzuri, ubora, usafi, pia na kuzingatia muda, yani kinakuwa tayari kwa wakati.
Haya, tunapata ratiba tena. Ratiba kufuata muda, ratiba chakula kufuata muda.